Na mimi ndasema Shakira, kama umeamua ni kutumika Shakira na hii gava, wachana na hiyo ufala. Shakira, si tunajua tuna raising one nation kama Gen Z. Na tuta raise nation moja kama Gen Z na tutaipush forward kama Gen Z, kitu venye inafaa kupushiwa. Hataki propaganda zenye ziko huku nyuma zenye zinaletwa kila siku zinainuliwa. Hizo propaganda ndio hatutaki. Hatutaki hiyo ufala. Na tutakuja tuseme hii Gen Z penye tumefika, tuko na points zingine bado. Penye tumefika saizi ni high time. Tuanzieni na hizi roko zetu penye tuko kama maGen Z hapa hivi chini, tukuje tuangalie. Me I will give you a for example in Embakasi East in Lower Savannah. Unaona Lower Savannah kazi huko ifanyiki na MCA. Sewage before ikuje ikawamuliwe, ni lazima msijui muite nani. Kunafaa kukuwe na mgomo ya kwenda hapo hivyo kwa ofisi ya MCA. Tunaanzisha na hao ma MCAs ndio hapa juu wajue game imechange. Hapo juu wajue ma Gen Z tumechange game. The game plan imebadilika. Game plan iko imebadilika kabisa. Sio ati propaganda na bunguingwe zenye ziko. Hii mambo ya kuambiwa one term, two term haitusaidii bro. Haitusaidii. Mimi naweza sema hata ikuwe half term. Ikuwe half term ndio wajue sisi tunaweza fanya kitu kama Gen Z. Na tunasema kuiva ma Gen Z, bunge ya ma Gen Z inakam na inakam na mbaya. Na tunakam kama kinare mazee. Tunakam na kinare na tumeamua bunge ya ma Gen Z. Bunge ya ma Gen Z power. Tunaamua hivyo. Sisi wase tunakuja kupimwa. Hatukuji kupimwa, tunakuja na wave kama Gen Z. Na kina Shiko penye mko, wachaneni tushikane mazee. Shiko mi penye mko naona mna push agenda poa. Na mimi nimeamua kupush hiyo agenda hapa kwetu Embakasi. Na hapa Emba tunakuja hata sisi na ubaya kama vijana ma Gen Z, na tutaipush na itafanyika. Na tumeianzisha na tunasema tuko Embakasi East. We are here in Embakasi East kama vijana. Na agenda ukisikia iko tamu kaa kijana uko Embakasi East, come tuko hapa Donholm roundabout. Doni hapa Bisenda, kuja tokea kaa kijana, jiamini, come na utakuwa unatupata hapa daily majioni 6 na bunge tutakuwa tunaimaliza 7 kama vijana. Tupushini. Na agenda yetu si at one term, two term. Agenda yetu ni hawa vifaragosi wote watuondokee. Kama Gen Z, si tulitokea tukasema ngali triballess, tulitokeanga tukasema tuko tribaless, leaderless na hatutaki kulidiwa. Mimi sitaki ati niingie under umbrella fulani. Mimi nataka kujiamini kama Gen Z mimi mwenyewe. Tukamna umbrella yetu kama Gen Z. Mnacheki, mna diglo. Mimi najua mnazidiglo. Ama mnanangu. Amnagos. Mimi nataka niwaambie mtadiglo pale hivyo. Mimi sitaki ati kuja sikiza ground, sikiza sijui nini. Na kuja naletewa Wiper, naletewa ODM. They are not helping me ka kijana. Mimi mwenyewe nitajiletea agenda yangu ka kijana. Juu mimi najua kenye inaniumiza, inanifinya. Mimi najua yenye inanifinya zaidi ka kijana. Si ujinga yenye nakuja naletewa empowerment hapa. Huyu msee aachilie ganji bro. Senke vijana wanaweza jibaia. Si senke jamo na kuja naletewa. Mimi hata in the future nikiweza pata agenda ile mzuri yenye niko nayo, nione itakuja iniweke place fine. Mimi in the future hata mimi naomba nikuje nipate nimeandika vijana kadhaa. Nataka niwaandike ka kijana, ni raise vijana tutoke kwa ghetto. Hata vijana wa mabola manzee wanafeel ile uchungu wenye tunapitia. Ama vijana wa mabola manzee, hata kama uko Donholm uko Umo manzee, mimi na prefer kamini manzee, tupushize agenda. Kama Gen Z tumeamua wachana the agenda goes on. Hii ya kukuja kupreachiwa sijui one term, two term, half term sijui nini. Wachana wasee wote watuondokee wazege. Hakuna msee mwenye ako na agenda yetu. Mimi kwa hizo wasee wote wenye tumekaa tukaona, mimi sijasikia Riggy G akibonga story yetu. Mimi hakuna place yenye nimesikia Riggy G anabonga maGen Z. Sijasikia Ruto akibonga maGen Z. Mi sijasikia wakibonga. Au agenda yao ni kutuchukua kama Gen Z tuende tupige wasee wengine na madimanga.
Hiyo ndio ajenda zao, ndio wako nazo. Kutuchukua hapa hivyo watupatie panchule, tuende tukalimane. Lakini mimi ndakuambia kaa kijana, jifikirie, keti chini, call yourself, jiite ka meeting pahali manze. Ujiulize, hii ni high time ya kutumika hivi venye natumika kaa Gen Z. Jiite ka meeting we mwenyewe tu bro. Jiite ka meeting. Ujiulize, utatumika venye unatumika hivyo? Utatumika hivi venye unaendelea kutumika kaa kijana? Unachukuliwa sijui Sakaja anachukua kijana, Babu Owino anachukua vijana, wendo wakapigane. Hiyo koloni tunafaa tutoke mabro manze. Hiyo koloni ya kupatiwa mapanchule, kupatiwa roas, tunabeba udogo. Wengi wetu kama Gen Z tuko na mafamilia. Tuondokeni hapo kwa hizo ufala za kubeba hiyo ujinga. Ma Gen Z tunafaa tujifikirie mbele zetu. Agenda yetu after 5 years, ndakuwa nikitumika kwa madimanga bado? Ndakuwa nichukue dimanga niende nipige mweshi fulani? Ama huyo mweshi ndio anafaa kuja anisaidie? Gen Z saizi hiyo panchule. Tangu hiyo enzi ulipo hiyo panchule, saizi haijakusaidia. Hakuna place imekuwa ikikusaidia hiyo panchule. Leo utalipo kuja ndo utusi msee fulani, haitakusaidia bro. Kuwa na sense. Take a sense of your own. Take for your own time. Jifikirie kaa kijana. Jifikirie kaa kijana penye uko. Jifikirie ile kitu yenye unatumika nayo. Unaiona ikiwa poa. Huyo msee mwenye anakutumia, enda umwambie unataka job. Unataka mboka. Sio mboka ya kwenda kutumika vibaya kaa kijana. Enda ujifikirie we mwenyewe. Mimi nimeona aje high chance tunatumika vibaya vijana. Na ndio tumeamua kama mavijana, wachaneni tushikane, tujiinuanishe. Sisi wenyewe ndio tutajitoa kwa hizi mablock. Na sisi wenyewe ndio tutajua hao manini watatumikaje. Dapal nimewapatia makofi venye mmefanya. Mmefanya good job. You have did a good job manzie pale. Mmesukuma agenda yenye ilikuwa inafaa. Mmesukuma agenda yenye inafaa. Na mimi ndaishi kuwapeleka na mtaratara. Na mtaratara, mi kama kijana nimeamua kubadilisha. Nimeamua hii nchi ibadilike. Na itabadilika. Wachaneni tujitume mavijana, tusitumike hiyo design yenye tunatumika. Hapo hivyo agenda naitwa Kagikuyu manze, mnifollow pale hivyo TikTok manze, Kagikuyu.